Habari, habari, habari. Sikia kwa makini habari ya tarumbeta saba alizoonyeshwa Yohana zilipokuwa zikipigwa na malaika. Tarumbeta ya kwanza ilipopigwa kukawa na mvua na moto, na ya pili kukawa na mlima uwakao moto. Tarumbeta ya tatu ilipopigwa nyota kubwa ikaanguka, ya nne na ya tano jua mwezi vikatiwa giza. Aha. Na ya sita ilipopigwa malaika wanne, wakaruhusiwa kuwaua watenda dhambi wote.
Tarumbeta ya saba ni tukio la kuja kwa Bwana, akija kututoa katika dunia ya dhambi. Je, wewe rafiki utakuwa umejiandaaje? Acha dhambi ndugu, ili ajapo tumlaki. Tarumbeta ya saba ni tukio la kuja kwa Bwana, akija kututoa katika dunia ya dhambi. Je, wewe rafiki utakuwa umejiandaaje? Acha dhambi ndugu, ili ajapo tumlaki.
Sikia nikueleze maana ya tarumbeta hizo. Tarumbeta ya kwanza huwakilisha hukumu kwa Yerusalemu. Tarumbeta ya pili huonesha anguko la himaya ya Rumi, na ya tatu hali ya kanisa zama za kati. Tarumbeta ya nne na ya tano jua mwezi kutiwa giza, huonesha neno lake Mungu kupuuzwa kabisa. Aha. Na ya sita huonesha mateso kwa watu wale wote walomkataa Mungu na kuziabudu sanamu. Tarumbeta.
Tarumbeta ya saba ni tukio la kuja kwa Bwana, akija kututoa katika dunia ya dhambi. Je, wewe rafiki utakuwa umejiandaaje? Acha dhambi ndugu, ili ajapo tumlaki.
Oh, tarumbeta.
Tarumbeta ya saba ni tukio la kuja kwa Bwana, akija kututoa katika dunia ya dhambi. Je, wewe rafiki utakuwa umejiandaaje? Acha dhambi ndugu, ili ajapo tumlaki.
Tarumbeta, tarumbeta, tarumbeta.
Tarumbeta ya saba ni tukio la kuja kwa Bwana, akija kututoa katika dunia ya dhambi. Je, wewe rafiki utakuwa umejiandaaje? Acha dhambi ndugu, ili ajapo tumlaki.
Oh, tarumbeta.
Tarumbeta ya saba ni tukio la kuja kwa Bwana, akija kututoa katika dunia ya dhambi. Je, wewe rafiki utakuwa umejiandaaje? Acha dhambi ndugu, ili ajapo tumlaki.